Yes, alright. Shukrani sana kwa kuweza kusubscribe Data Kubwa Online popote pale ulipo Tanzania. And of course unaweza kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Kikubwa tu hakikisha kwamba umesubscribe Data Kubwa Online ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo huwa zina trendi mitandaoni. And of course leo nimekusogezea moja kati ya story ambayo itazungumzia kuhusiana na list ya wasanii ambao wamepushi muziki wa Afrika kufika kimataifa zaidi. Nikisema hivyo, mimi nazungumzia baadhi ya wasanii wa Afrika ambao wamefanikisha kufikisha muziki wa Afrika duniani. Yaani ni zile ngoma ambazo video zimeweza kuuza zaidi. Umeona bana? So kwa uzuri kabisa naweza kukusanua. Ni follow Instagram, natumia Dizon Official. Msanii kutokea visiwa vya Puerto Rico, namzungumzia Luis Fonsi kupitia video yake ya wimbo wake ambao unaitwa Despacito iliyotoka Januari 13, 2017. Anashikilia rekodi ya video ya muziki iliyotazamwa zaidi YouTube duniani ikiwa na watazamaji zaidi ya bilioni 7.9. Je, barani Afrika mambo haya yapo vipi hasa katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara? Hizi ni video 15 za wasanii kutokea eneo hilo ambazo zimetazamwa zaidi YouTube, huku Diamond Platnumz akiwa ndiye msanii pekee wa Afrika Mashariki aliyeweza kuchomoza. Wa kwanza ni jamaa anaitwa Master KG akiwa amemshirikisha Nomcebo na ngoma inaitwa Jerusalem. Of course video hiyo ina watazamaji zaidi ya milioni 514 kwenye mtandao wa YouTube. Wimbo huu ulitoka Novemba 29 na ilikuwa ni mwaka 2019 na kupata mapokezi makubwa Afrika Kusini. Video yake ilifuata Disemba 12 na ilikuwa ni mwaka wa 2019 na sasa ndio video iliyotazamwa zaidi Afrika YouTube ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 514, na alikuja kuweka kwenye albamu yake ya pili iliyokwenda kwa jina hilo ambalo ilikuwa ni Januari ambayo iliyotoka Januari 2020. Wimbo huu una remix mbili. Ya kwanza ilitoka Juni 2020 akiwa amemshirikisha msanii wa Nigeria na mzungumzia Burna Boy, na ilifanya vizuri na kuingia kwenye charts za Billboard nchini Marekani. Remix ya pili ilitoka Septemba 2020 ambapo aliwashirikisha Venezuela Micro TDH na Greece kutokea Colombia. Ikumbuke Master KG ambaye ni mwanzilishi wa dance maarufu Bolobedu kupitia albamu yake ya Skeleton Move aliweza kushinda tuzo ya Africa Music Magazine Award, naizungumzia Afrima, katika kipengele cha Best Artist Group in the African Electro. Ni moja kati ya mchongo ambao jamaa alikuwa amekutanishwa. Wa pili ni Magic System featuring Chawaki na ngoma ilikuwa inaitwa Magic in the Air, yenyewe na watazamaji zaidi ya milioni 383 kwenye mtandao wa YouTube. Kundi la Magic System lilianzishwa mwaka 1996 huko Abidjan nchini Ivory Coast. Wasanii wake ni Salif Asalfo, kuna jamaa anaitwa Traore, lakini pia kuna jamaa anaitwa Narcis, lakini pia kuna jamaa anaitwa Guado, lakini kuna jamaa anaitwa Sadou, lakini kuna NTN na Tino Bonj na B Adam Madajan na Fan. Ni moja kati ya watu ambao wanaunda kundi hilo la Magic System. And of course mwaka 2014 waliachia wimbo wao ambao ulikuwa unaitwa Magic in the Air. Walimshirikisha Chawiki kutokea Morocco na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilitoka kwa ajili ya kusherehesha fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini Brazil mwaka 2014. Video yake ilitoka Machi 17, 2014 na hadi sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 383 YouTube na kuzidi kuliweka kundi hilo katika ramani baada ya kufanya vizuri Afrika Magharibi na mtindo wa dance soul ambao hadi kutambulika kama miongoni mwa wasanii wakubwa Ufaransa kutokea Afrika. Umeona bani? So hao ndio jamaa ambao waliweza kufanya hivyo kwenye game. Lakini pia tuko na namba 3 hapa, tunakutana na jamaa kutokea Niger, namzungumzia CKay na ngoma yake Love Nwantiti, yenyewe na jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 296 kwenye mtandao wa YouTube. Na Agasti 30, 2019 msanii kutokea Niger, namzungumzia CKay, aliachia extended playlist yake EP iitwayo CKay yenye nyimbo 8 chini ya Chocolate City na Warner Music Group. Ndani yake ndipo kuna ngoma kama Love Nwantiti iliyoachiwa Agasti 29 mwaka 2019. Video ya ngoma ya Love Nwantiti ilitoka Februari 14 mwaka 2020 na tayari ina watazamaji zaidi ya milioni 296 ikiwa ndio inaongoza Niger kuwa na viewers wengi huku ikishika nafasi ya tatu Afrika. Wimbo huu umechangia sehemu kubwa ya mafanikio ya EP hiyo ambayo aliweza kuingia kwenye charts za Billboard nchini Marekani, Canada, Uholanzi na pia aliingia kwenye charts za Ufaransa, anaizungumzia SNEP.
Umeona bane. Na namba 4 yupo kijana wetu ambaye anaitwa Burna Boy, ngoma yake inaitwa On The Low, yenyewe ina zaidi ya watazamaji milioni 284 kwenye mtandao wa YouTube. Ngoma yake ya On The Low ambayo ni mchanganyiko wa Afrobeat na dancehall imempatia mafanikio makubwa mwimbaji huyo kutokea Nigeria ambaye alivuma zaidi mwaka wa 2012 baada ya kuachia ngoma yake ya Like to Party kutoka kwenye albamu yake ya Life iliyokuja kutoka mwaka wa 2013. Video wimbo huo ilitayarishwa na KP, ilitoka Novemba 16 mwaka 2018 ikiongozwa na Meji Alabi. Tayari imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 284. Ikumbuke Burna Boy ambaye mwaka 2017 alisign Bad Habit Atlantic Record ya Marekani na Warner Music Group, ameshinda tuzo tatu za BET na moja Grammy kupitia albamu yake ya tano, naizungumzia Double As Tall. Umeona bana. Nafasi ya tano amekaa jamaa anaitwa Die Antwoord, ngoma inaitwa Baby on Fire. Of course ina watazamaji zaidi ya milioni 263 kwenye mtandao huo wa YouTube. Ni kundi la muziki wa HIP HOP kutokea Afrika ya Kusini lililoanzishwa mjini Cape Town mwaka 2008 na marapa wawili Ninja pamoja na Yolandi Vesi, na mwaka 2009 walitoa albamu yao ya kwanza ambayo bila malipo mtandaoni na kuwatangaza vilivyo. Kufikia Juni 2 mwaka 2012 waliachia video wimbo wao ambayo ilikuwa inaitwa Baby on Fire ikiongozwa na Ninja na Terence Neal. Hadi sasa hivi huko YouTube imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 263. Mwaka wa 2011 Die Antwoord walianzisha lebo yao yenyewe na izungumzia Zeph Record, na kufuatia mfululizo wa album zao kali kama Tense Long lakini iliyotoka mwaka 2012, Donka Magic Dark Power iliyotoka mwaka 2014 na Mount Ninji and The Nice Time Kid iliyotoka mwaka wa 2016. Umeona bana, so hiyo ndo list yenyewe. Sasa kwenye namba 6 amesimama Davido na ngoma yake ya Fall yenye watazamaji zaidi ya milioni 247. Mwimbaji huyo wa Nigeria alianza muziki katika kundi la KB International. Davido alipata umaarufu mwaka wa 2011 alipoachia ngoma yake Dami Duro ambao ni wimbo wa pili kutoka kwenye albamu yake ya kwanza ya Omo Baba Olowo, na mwaka 2017 baada ya kurekebisha mkataba wake na Sony Music, Davido alitoa nyimbo tano ikiwemo Fall ambayo ulifanya vizuri kwenye charts za Billboard. Video yake ilitoka Juni 2 mwaka wa 2017 na imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 246. Kupitia Twitter mwaka 2016 Davido alitangaza kusaini mkataba na Sony Music. Miezi michache baadaye na alianzisha lebo yake naizungumzia Davido Music Worldwide na kuwasaini Dremo pamoja na Maya Kun. But of course namba 7 amesimama Sinach, ngoma inaitwa Waymaker iliyo na watazamaji zaidi ya milioni 207. Ni mwimbaji wa muziki wa injili kutokea Niger na ni kiongozi wa kanisa la Love World. Ametoa nyimbo maarufu kama I Know Who I Am, Great Are You Lord, lakini pia kuna Waymaker, Jesus is Alive na Rejoice. Video ya wimbo wake ya Waymaker ilitoka Disemba 30 mwaka 2015, imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 207 YouTube. Ndio video namba 1 ya msanii wa kike yenye mafanikio zaidi Afrika. Ikumbuke Sinach anashikilia rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kuongoza kwenye charts za Billboard Christian Songwriter kwa wiki 12 mfululizo. Septemba 2019 alikuwa msanii wa kwanza wa injili kutoka Afrika kuzuru India na kuongoza matamasha makubwa. Namba 8 amekamata Burna Boy, ngoma inaitwa Ye, yenyewe na watazamaji zaidi ya milioni 199. Imekasoro pointi tu kuweza kufikia milioni 200. Ngoma hii inashikilia nafasi ya 26 na 31 kwenye charts za Billboard za R&B, HIP, HOP na R&B, HIP, HOP Airplay, na pia ilishinda tuzo za Sound City MVP Award Festival 2019 kama wimbo bora wa mwaka chaguo la wasikilizaji. Unapatikana kwenye albamu yake ya tatu Outside. Video ya wimbo huo ilitayarishwa na Phantom, ilitoka Agasti 6 mwaka 2018 na sasa hivi na watazamaji zaidi ya milioni 199 kwenye mtandao wake huo wa YouTube. Umeona bana. Sasa kuna list hapa ambapo namba 12 amekamata Davido, ngoma inaitwa If, yenyewe na watazamaji zaidi ya milioni 152. Ikumbuke awali hii ilikuwa ndio video ya Davido ilitazama zaidi YouTube, lakini ikaja kuzidiwa na Fall iliyotoka miezi minne baadaye na ndani ya mwaka 2017.
Video wimbo huu wa If ilitoa Februari 17 mwaka 2017 na imeweza kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 152. Namba 13 anakamata Yemi Alade, ngoma inaitwa Johnny. Ni moja kati ya video ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 147 kwenye mtandao wa YouTube. Ni mwimbaji wa Nigeria, alianza muziki mwaka 2019. Alingoja pia hadi mwaka 2013 alipofanikiwa kutoa wimbo wake maarufu Africa Johnny, kisha ikafuata albamu yake ya kwanza King of Queen iliyotoka Oktoba 2014 chini ya Effie's Music Group. Video wimbo wake wa Johnny ilitoka Machi 3, 2014 na tayari imejikusanyia watazamaji zaidi ya milioni 147 YouTube, na ndio video ya muziki wa kidunia ya msanii wa kike yenye mafanikio zaidi Afrika. Ikumbuke hadi mwanzoni mwa mwaka 2019 Yemi Alade alikuwa ndiye mwimbaji wa kwanza wa kike Afrika kuweza kufikisha watazamaji milioni 100 YouTube, pia ikiwa ni msanii wa pili Nigeria baada ya Davido. Namba 14 anakamata Runtown, ngoma inaitwa Mad Over You, yenyewe na watazamaji zaidi ya milioni 147. Msanii wa muziki kutokea nchini Kenya na mzazi mwenzie, namzungumzia Diamond Platnumz, Tanasha Donna alitakiwa kutokea kwenye video hii lakini wakashindwa upande wa malipo na management ya Runtown kutokea pande za Niger. Licha ya kutoa ngoma kali kama Gulado aliyomshirikisha Davido, Mad Over You aliyorekodi peke yake ndio iliyomtoa kimasomaso. Video yake ilitoka Disemba 7, ilikuwa ni mwaka 2016, na ndani yake ilikuwa na miaka kama mitano, imeweza kupata watazamaji zaidi ya milioni 147 kwenye mtandao wa YouTube. Novemba 23 ilikuwa mwaka 2015, Runtown aliachia albamu yake ya Ghetto University chini ya MTN Music Plus ambayo iliuza zaidi ya naira milioni 35 kupitia mtandao. Namba 15 na namba ya mwisho kabisa kwenye story hii ni Wizkid Ayo akiwa amemshirikisha Drake, ngoma inaitwa Come Closer. Na of course ina watazamaji zaidi ya milioni 122. Ni mwimbaji kutokea Niger, ameshinda tuzo zote kubwa Afrika, pia ameshinda tuzo BET Grammy kupitia wimbo wa Brown Skin Girl aliyopewa mashavu na Beyonce katika albamu yake Lion the King the Gift. Na hapo April 7, 2017 aliachia video yake ya Come Closer aliyomshirikisha Drake kutokea Marekani. Video hiyo imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 122 kwenye YouTube. Ikumbuke Come Closer ni wimbo wa pili kwa wawili Ikumbuke Come Closer ni wimbo wa pili kwa wawili hao kufanya pamoja, na kwanza ni wa kwanza ni One Dance iliyotoka mwaka 2016 ambapo Drake alimshirikisha Wizkid Ayo. Bana, hapo ndo mwisho kwenye story hii ambayo nimekusogezea wababe wa muziki Afrika, na ina watu kuanzia namba 1 mpaka namba 15. Shout sana kwa wewe ambaye tayari umeshasubscribe YouTube channel yetu ya Data Kubwa Online popote pale ulipo Tanzania. Na msho pia umeweza kuenjoy na sikukugusia kuhusiana na track namba 9 ni Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz. Of course ngoma inaitwa Yope Remix, ina watazamaji zaidi ya milioni 192 na zaidi hadi sasa. Star Bongo Flava na kutokea WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz ameshiriki katika video 4 zilizofikisha watazamaji zaidi ya milioni 100 YouTube. Video hizo ni Yope Remix, Inama Wa pamoja na Time to Party. Video ya Yope Remix ambayo Diamond kushirikiana na Innoss'B kutokea DRC Congo ilitoka Septemba 7 mwaka 2019 na hadi sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 192 YouTube, na ndio video iliongoza Afrika Mashariki. Ikumbuke Diamond ambaye ametoa album 3, EP 1 huku akishinda tuzo zaidi ya 40, ndiye msanii pekee Tanzania na Afrika Mashariki ambaye video zake zote zimefanikiwa kufikisha watazamaji zaidi ya bilioni 1.6.